Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ba'd. Tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tunaendelea na darsa yetu ya hadithi, kitabu hiki cha Matn Arbaina Nawawiya, ikiwa leo tuko hadithi ya 29. An Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah, Muadhi anasema yeye, nilisema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, akhbirni biamalin yudkhiluni aljanna, nijuze mimi amali ambayo itanitia peponi, wayubaiduni anin nari, na itakayoniepusha na moto. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad sa'alta an adhim, hakika umeuliza jambo kubwa. Wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allah, lakini pia jambo hilo hilo ulioliuliza ni jepesi juu ya aliyemrahisishia, aliyemfanyia wepesi Mwenyezi Mungu. Wa innahu, na hakikalo, la yasirun, ni jepesi, ala man yassarahu Allahu taala alayhi, juu ya aliyemfanyia wepesi Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Kwa hiyo kama utataka amali ambayo itakutia peponi na Allah atakuepusha na moto kupitia amali hiyo, akamwambia kwanza, taabudu llaha la tushiriku bihi shay'a, utamwabudu Mwenyezi Mungu usishirikishe pamoja na yeye kitu chochote. Hiyo ni amali ambayo ukiifanya itakutia peponi. Watuqimu salat, tunafahamu kwamba ibada ni uwanja mpana zaidi, ikiwa sala ni fardu min afradi libadati, ndio maana akasema watuqimu salata, na usimamishe swala, watuutia zakata, na kutoa zaka, watasuma Ramadhana, na kufunga Ramadhani, watahuja albaita, na kuikusudia Alkaaba kwa ibada. Kwa hiyo ibada inaingia katika kila jambo ambalo analiridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na linampendeza, na kuacha kila ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala haliridhii wala halimpendezi. Ama ukija kwenye mambo moja moja, ndio sasa utakuta swala ni ibada, sawa eh? Swala ni ibada, zaka ni ibada, sawa eh? Sijui kufanyaje kuikusudia Alkaaba, maanake kuhiji ni ibada. Asema thumma qala, kisha akasema ala adulluka ala abwabi lkhairi, hivi nisikufahamishe milango ya kheri. Asaumu junna, saumu ni kinga. Wasadaqatu, na sadaqa, tutfiu lkhatia, inazima makosa. Kama yutfiu lmau nnara, kama yanavyozima maji moto. Wa salatu rajuli fi jaufi llaili, na swala ya mtu katika usiku. Jaufu ni ile tuseme ndani ya usiku ama katikati ya usiku. Kwa hiyo swala ya mtu katikati ya usiku ni katika mambo ambayo yatamtia mtu peponi. Thumma tala, kisha Mtume sa salam akasoma aya hii, tatajafa junubuhum anil madhaji'i, zinaepukana mbavu zao na malazi, akiwazungumzia watu wema wanaostahiki kupata mema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa mambo yao na ndio maisha yao kwa ujumla, tatajafa junubuhum anil malaji, hatta balagha ya'malun, mpaka akafika aya isemayo ya'malun. Thumma qala, kisha akasema, ala ukhbiruka bira'si al-amri wa dhirwati sanamihi, nisikufahamishe msingi wa mambo na kilele cha utukufu wake. Qultu bala, nikasema kwani ya Rasulallah. Qala, Mtume akasema, ra'sul amri alislam, msingi wa mambo ni Uislamu. Ukishakuwa Muislamu una hatua kubwa sana umeipiga katika kuwa mtu barabara, mtu ambaye unaelekea kwenye kusalimika na mabaya yote, mtu ambaye unaelekea kwenye kupata mazuri yote siku ya Kiyama. Kwanza ni Uislamu. Wa umuduhu, na nguzo zake, as-salatu ni swala. Ukiwa sasa ni Muislamu tayari wewe umemiliki mambo mengi, kisha ukawa unaswali, basi umesimama katika uimara katika kuyapata yale mazuri na kupata salama maisha yako ya hapa na ya baadaye. Wadhirwatu sanamihi, na kilele cha utukufu wa saa wake, aljihadu ni jihadi. Thumma qala ala ukhbiruka bibilaki dhalika kulli, nisikufahamishe kimiliki cha yote hayo, yani hayo mambo yote ambayo umeelekezwa kuwa sasa ndio yatakuokoa wewe, kama vile ulivyouliza kwamba yatakutia peponi na yakusalimisha yakuepushe na moto, basi asema kimiliki cha yote hayo ukayamudu vizuri. Fakultu ya bala ya Rasulallah, nikasema kwa nini? Fahamishe ya Rasulallah. Faakhadha bilisanihi wa qala, Mtume akashika ulimi wake yeye Mtume akasema, kufa alaika hadha, uzuie huu, wewe utayamiliki yote hayo na utajikuta huko katika salama. Na kweli ulimi kama ambavyo tunaelezwa, ulimi ni kiungo laini, ni kiungo kidogo. Ulimi sio sawa sawa na mkono. Mkono huu umeanzia huku mpaka huku, ni kiungo kikubwa, ndani yake kuna mifupa eh? Lakini ulimi ni kiungo kifupi tu, kisha laini tu, hakina ni steki, nyama tupu. Lakini ulimi una athari kubwa sana katika mambo ya watu. Ulimi unabomoa nyumba, ulimi unaua mtu, ulimi unafanya kila jambo gumu ambalo wewe unaliona gumu. Sasa Mtume akamwambia uzuie huo. Fakultu, nikasema ya Nabii Allah, wa inna la muakhadhuna bima natakallamu bi, kwani sisi ni wenye kupatilizwa kuadhibiwa kwa tunaoyazungumza. Ni hivi tukizungumza hivi basi pia alikuwa akijua kwamba akimpiga mtu ngumi amefanya dhulma, pengine ataadhibiwa. Akitia mkono mfukoni akachukua 200 akampa mtu, ni sadaka hiyo, atapata thawabu. Kwa akaona kwamba labda matendo yale yanayofanywa na viungo vinginevyo vya kimwili na kinguvu, labda pengine ndo ambayo Mwenyezi Mungu amewekea ujira, ima ni ujira wa kheri mathawabu, ama wa shari madhambi. Sasa haya mambo ya kuzungumza pia Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, akamwambia thaqilatka ummuka, amekukosa mama yako. Hili neno thaqilatka ummuka linatumika na Waarabu kuonyesha kwamba kama vile umepata hasara. Ni sawa sawa na kusema yani wewe mpaka leo hujui kitu fulani, hakuna kazi. Wa alaikum salaam wa. Kwa hiyo neno hili wanalitumia sana Waarabu pale ambapo mtu atakuwa anazungumza kitu ambacho cha kuonyesha kwamba sasa basi mama yako ni kama kusema amepata hasara, amekukosawe mama yako amepata hasara. Kama mama yako mtoto wake ni wewe ambaye hujui kama ukiwa unazungumza pia mazungumzo yako yanafuatiliwa na kuweza kulipwa, kama ni madhani Ni madhambi au thawabu, ni kama vile hakuzaa, ni kama hana mtu. Kwa hiyo ni neno ambalo la kuonyesha mtu anatakiwa urudi ukae makini, usikae goigoi katika ufahamu na nini, umeona eh? Lakini haina maana kwamba utakuwa wewe ni mtu mbaya, yani tafsiri yake kwamba labda wewe ni mtu mbaya, bali maana yake wewe unaonekana ni mtu sasa dhaifu wa mawazo, kama utakuwa unazungumza vitu vya namna kama hiyo. Thakilatka ummuka. Wa hal yakubu nnasa fi nnari ala wujuhihim, na je, kwa maana ya nafi istifahamu kwa maana ya nafi wa hal yakubu nasa, haya wafidikishi watu. Kuwafidikisha watu ni kuwaangusha kiusouso. Hayawafidikishi watu finnari, katika moto, ala wujuhi, juu ya nyuso zao, au qala, au alisema ala manakhirihim, juu ya pua zao. Hayawaangushi watu juu ya pua zao, illa hasaidu alsinatihim, isipokuwa mavuno ya ndimi zao. Ukaona watu wameanguka motoni kiusouso, wameangukia pua, ni kwa sababu ya mavuno ya ndimi zao. Huyu katukana, huyu kasengenya, huyu kafitini, huyu kakejeli, huyu kasema uongo, umeona, huyu katapeli. Kwa hiyo yanayowaingiza watu motoni na kuwaangusha kiusouso motoni aghalabu ni mavuno ya ndimi zao. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun sahihun. Basi inshallah tuishie hapa katika hadithi yetu hii. Allah atupe taufiki ya kuendelea na hadithi nyingine wakati ujao. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.